Rais mteule wa Marekani Donald Trump jana Jumatano aliwasili katika ikulu ya White House kwa mara ya kwanza tangu aliposhinda uchaguzi wa wiki iliyopita. Alikaribishwa na rais wa sasa Joe Biden na mazungumzo yao yalidumu kwa muda wa saa 2. Zaidi anasimulia Saumu Njama.
Mbali na kuzungumzia makabidhiano ya amani ya madaraka, Trump na Biden ambao ni mahasimu wa muda mrefu wa kisiasa walijadili pia mizozo inayoendelea duniani ikiwa ni pamoja na vita vya Ukraine na Mashariki ya Kati. Marais hao wawili ambao ukijumuisha umri wao unafikia miaka 159 walisalimiana huku Biden akionekana kutazama chini wakati Trump akisimama kwa kujiamini na kumtazama Biden machoni. Hata hivyo, Rais Biden amempongeza Trump kwa ushindi wake wakati alipomkaribisha katika ofisi ya rais na kusalimiana naye kwa kushikana mikono, akimwahidi mchakato mzuri wa kumkabidhi mamlaka. Ikumbukwe kuwa miaka 4 iliyopita baada ya kushindwa katika uchaguzi, Trump alikataa kushiriki katika utaratibu huo wa kukabidhiana madaraka. Msemaji wa ikulu ya White House Ken Jean-Pierre aliwaeleza waandishi wa habari kwamba viongozi hao wawili wamejadili masuala muhimu kuhusu usalama wa kitaifa na sera za ndani zinazolikabili taifa la Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
It was indeed very gracious and substantive.
Kwa kweli ulikuwa mkutano wa kirafiki na wa busara, na kama nilivyotaja hapo mwanzoni, masuala ya usalama wa taifa na yale ya sera za ndani yalijadiliwa.
National security was discussed, domestic policy issues were discussed.
Naye mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan amesema Biden alimsisitizia Trump kwamba ni muhimu kuendeleza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kulingana na Sullivan, Biden amesema uungaji mkono wa Ukraine ni bora kwa usalama wa taifa wa Marekani kwa sababu uwepo wa bara la Ulaya lililo imara na thabiti kutazuia nchi hiyo kujiingiza katika vita. Itakumbukwa kwamba Trump ambaye anaendelea kupanga safu yake ya uongozi aliahidi kuvimaliza kwa haraka vita vya Urusi na Ukraine bila ya hata hivyo kueleza ni jinsi gani angefanikisha hilo. Rais huyo mteule amelielezea pia gazeti la New York Post kwamba yeye na Biden walizungumzia sana kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati, kwani alitaka kufahamu wapi walipofikia. Viongozi hao wawili wamekutana wakati matokeo ya uchaguzi yakiwa yamekiwezesha chama cha Republican kudhibiti mabunge yote mawili ya baraza la wawakilishi na seneti, na hivyo kuashiria kuwa Trump hatakuwa na vikwazo kutekeleza sera na mipango yake.
Shukran Saumu Njama. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amekutana leo na mwanadiplomasia mkuu wa Iran Abbas Araghchi katikati ya mazungumzo muhimu kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, wiki chache tu kabla ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuingia rasmi madarakani. Mkutano huo unafanyika wakati Iran ikifahamisha kuwa itachukua hatua za haraka kukabiliana dhidi ya azimio lolote la bodi ya magavana wa IAEA wanaoingilia mpango wake wa nyuklia. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Shirika la habari la Iran IRNA limeripoti kuwa Grossi aliyewasili mjini Tehran jana jioni anatarajiwa kujadiliana na maafisa wakuu wanaohusika na mpango wa nyuklia wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Grossi ameuelezea mkutano wake na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kama tukio muhimu. Araghchi alikuwa mpatanishi mkuu wa Iran katika mazungumzo yaliyopelekea kuafikiwa kwa mkataba wa nyuklia wa Iran wa mwaka 2015. Kwa upande wake, waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amefahamisha kuwa mkutano huo uliangazia mambo muhimu na kusisitiza ahadi ya Iran kwa mkataba wa NPT wa kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia duniani. Katika ujumbe aliyouchapisha, Araghchi amesema wamekubaliana kuendelea na mazungumzo kwa ujasiri na nia njema. Ameongeza kuwa Iran haijawahi kuondoka kwenye meza ya mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia aliyouita kuwa wa amani. Mwanadiplomasia huyo wa Iran amesema nchi yake ilikuwa tayari kujadiliana kwa kile alichokiita misingi ya maslahi ya kitaifa na haki zisizoweza kuondolewa. Hata hivyo, Araghchi amefahamisha kuwa Iran haiko tayari kujadiliana chini ya shinikizo na vitisho.
Grossi pia amekutana na mkuu wa shirika la nishati ya atomiki la Iran Mohamed Eslami. Eslami amewaambia waandishi wa habari katika mkutano wa pamoja na Grossi kuwa azimio lolote la kuingilia kati mpango wa nyuklia wa Iran litakabiliwa na upinzani wa haraka. Baadaye mkuu huyo wa IAEA anatarajiwa kukutana na rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Ziara ya Grossi ni ya pili mjini Tehran mwaka huu, japo ni ya kwanza tangu kuchaguliwa tena kwa Donald Trump. Wakati wa muhula wake wa kwanza kutoka mwaka 2017 hadi mwaka 2021, kiongozi huyo wa Marekani alionekana kuwa kinara wa kushinikiza kupitishwa kwa sera iliyojulikana kama shinikizo la juu zaidi dhidi ya Iran, ambayo ilirudisha vikwazo vya kiuchumi vya Marekani vilivyokuwa vimeondolewa chini ya mkataba wa kihistoria wa nyuklia wa mwaka 2015.
Ilikuwa ripoti yake Babu Abdallah. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeishtumu Israel kwa kusababisha mateso kwa wakimbizi wa ndani katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo shirika hilo limesema ni uhalifu wa kivita. Na wakati huo huo, Israel imekabiliwa na matukio mabaya katika mashambulizi yake ya ardhini dhidi ya kundi la Hizbullah nchini Lebanon, ambapo wanajeshi wake sita wameuawa kwenye mapigano karibu na mpaka kati ya nchi hizo mbili. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema katika ripoti yake iliyotolewa hii leo Alhamisi kwamba Wapalestina katika ukanda wa Gaza wakati wote wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na operesheni ya kijeshi ya Israel kwa kiwango ambacho kinatosha kusema kuwa ni uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo ni ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa ripoti zinazochapishwa na makundi ya misaada na mashirika ya kimataifa yanayoonya kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza unaozingirwa. Nadia Hardman, mtafiti katika kitengo cha haki za wakimbizi na wahamiaji cha Human Rights Watch, anasema.
We've learned and heard about how
Tumefahamu na tumesikia kuhusu jinsi Israel inavyowahamisha watu kwa kigezo cha usalama wao. Imetoa mamia ya maagizo ya kuwataka watu waondoke kwenye maeneo kadhaa. Tulichofanya sisi katika shirika la Human Rights Watch ni kuzifuatilia amri hizo. Tumeangalia maagizo 184 kati ya mengi yaliyotolewa na yameonyesha jinsi ambavyo hayaendani na sheria, hayaeleweki. Kwa mfano, njia salama zilishambuliwa, maeneo salama yalishambuliwa na hakuna mahali salama pa kuwapeleka watu. Ni muhimu kuyapinga madai ya Israel kwamba inatii sheria za vita.
the Israeli claim that it is abiding by the laws of war.
Katika ripoti hiyo, Human Rights Watch imeangazia jinsi mwenendo wa vita vya Israel ulivyosababisha zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa Gaza kuyahama makazi yao. Wakati huo huo, vikosi vya Israel vinaendeleza mashambulizi ya anga katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi la Hizbullah kwenye vitongoji vya mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Mashambulizi hayo yameendelea kwa siku 3 mfululizo. Leo alfajiri, vitongoji vya kusini vilishambuliwa kwa mabomu. Hata hivyo, Israel pia imekabiliwa na hasara katika mashambulizi yake ya ardhini dhidi ya Hizbullah baada ya wanajeshi wake sita kuuliwa katika mapigano karibu na mpaka wa nchi hizo mbili. Kwa upande wake, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani mashambulizi ya wiki za hivi karibuni dhidi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL.